Ulikuwa una swali, lakini tumengoja pale Dr.
Nilikuwa na swali.
Elie tulipoishia kwamba ufanye nini mwanamke amjaze, maanake mwanaume anatakiwa awe amejazwa na mke wake, kwamba popote anapokuwepo uwepo wa mke wake, uwepo ndio ambao utamsaidia yule mwanaume toka nje ya mahusiano, na hata mwanamke pia kwa upande wake. Kwa hiyo ulituambia hilo ndo lilikuwa kubwa. Kulikuwa kuna mengine kwenye hilo kabla Jose hajauliza swali?
Kabisa. Unajua mambo yote ya tunaongea hapa, wanaotusikiliza wanaona mbona haiwezekani, mbona nafanya mambo yote haiwezekani. Mlianza vibaya. Hapa tunaongelea wale ambao walianza vyema.
Walianza vyema.
Mkikosea mwanzo, maisha feli. Upendo unabidi utawale mwanzoni mwa mahusiano. Na kupenda ni uwezo wa kumbeba mtu alivyo. Kumbeba mtu inabidi ujue identity yake. Ili upande kwenye ndege, kwenye basi, inabidi uwe na ID. Ijulikane wewe ni nani, unaitwa nani. Katika mahusiano mwanzoni kabisa, kama mkipendana kweli, inabidi mjuane. Tendo la ndoa ni sehemu mojawapo wa kujuana. Ndio maana tendo la ndoa linatambulika kama kujuana.
Kujuana, okay.
Ukitembea na mtu unamjua. Sasa kumjua mtu hakutoshi, inabidi umfahamu, inabidi umuelewe.
Sawa.
Uelewa ni wajibu wa kila mmoja.
Okay.
Wanandoa wengi wanazanigi wakiingia kwenye ndoa wameshafika, kumbe ndio safari imeanza.
Imeanza.
Mkifunga ndoa, safari imeanza. Kwa hiyo pale safari inapoanza, kumjaza mwenzako, mwanamama ndio ana wajibu nambari 1, kwani ndiye aliyevutia mwenzake kuja kwake.
Sawa sawa.
Mwenye uwezo huo, manake mwanamke inabidi kila leo umwazie mema mwenzako. Ni jambo ambalo ni ngumu. Umwazie mema mwenzako na usitumie unyenyekevu kama utumwa. Mwanamke, ondokana na dhana ya kuwa mnyonge. Ni vigezo vya kuendesha ndoa.
Okay.
Mwanamke, hakikisha umbembelezi mume.
Umbembelezi.
Mwanaume abembelezeki.
Okay.
Kumekucha, ehe.
Hakikisha ubanani naye, kwa maana ya kujipendekeza kwake.
Au kumng'ang'ania.
Usijipendekeze kwa mwanaume. Mwanaume anahangaikia kisichobanana naye, kwani mwanamke ni ardhi, vitu vyote vimebanana naye. Ili viishi inabidi viwe attached. Lakini watoto wako sawa, ila mume wako ni mpanzi, inabidi wana uhuru wa kutembea kwenye ardhi hiyo, sio kubanana nao. Usibanane naye, asikie kabisa yuko free. Usijifanye kwamba business yako yote ni mwanaume. Business yako yote wewe ndio business yote. Ardhi inajihudumia yenyewe. Usipoweka mazao, majani yatasomeka hapo.
Kabisa.
Mwanamke inabidi una uwezo wa kuteka na yeye, mwanaume atamheshimu. Kutekea na wewe sio kujinunulia nguo, kujiremba, kuwa na kazi ya kwako, hapana. Mawazo yako, usiwe tegemezi. Ondokana na zana ya kuwa tegemezi.
Tegemezi.
Ardhi ni tegemeo. Ina ardhi, tunaelewa maana yake.
Yeah.
Mwanamke ni tegemeo. Ukikaa mkao wa kuwa tegemeo, thamani inainuka.
Inainuka.
Lakini zana
Daktari samani hapa hapa kwenye usibanane naye. Hiyo unamaanisha kwamba kupiga simu kila dakika uko wapi?
yote yanachangia pale pale, mengi tu,
Usifanye hayo. Kushika simu zake usizishike.
hakuna haja. Kwa sababu utajiumiza mwenyewe.
Unajibana, ndio hiyo kubanana, unabanana naye.
Kubanana, yani mwachie kabisa uhuru, aende afili kama mwili wako haupo karibu naye, mazoea yatasomeka, na mazoea yasipokuwepo heshima itakuwepo.
Okay.
Sasa hii hali ni tamaduni pia kwamba mwanamke inabidi amtegemee mwanaume, ni laana. Mwenyezi Mungu alitamka hilo kama laana.
Sasa Dr. Elie, usipoangalia kule kwenye simu kuna nini, yule yuko wapi, si ndo atafanya mambo mengine, ndo distance inakuja.
Ujinga wetu binadamu, kwa sababu simu imekuja, lakini mwanadamu alikuwa na moyo, alikuwa na fikra, mambo yote alikuwa na ficha kwenye fikra yake. Kutokuwepo kwa uaminifu sio zana ya leo, ni zana ya kale. Unayeanza kususpect kuangalia simu yake katika mahusiano yenu, mmekosa uwezo wa kuheshimu privacy. Mmekuwa mwili mmoja kwa tendo la ndoa na kwa watoto mnaowazaa, Kwani ana macho ya mama, masikio ya baba, lakini mko viumbe viwili kabisa kwenye miili tofauti. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya kutokuheshimu privacy ya mwenzako. Uliye naye sio kama umemmiliki.
No.
Jitahidi kuwin imani yake kwako kwa jinsi unavyomtreat. Simu yake ni ya kwake, simu ya kwako ni ya kwako. Mkianza kufuatiliana kwenye simu ni sawa na mtu anayetafuta detail.
Lakini unaweza ukazipata, Dr. Elie.
Utazipata, sio unaweza, utazipata. Kwa sababu mke wako kutongozwa sio dhambi,
Sasa ile si ndio inakusaidia Dr. Elie kujua kumbe niliokuwa naye sio mwaminifu tu.
sio msaada, sio msaada. Neno mwaminifu kwa Kiingereza wanamuita faithful. Mwaminifu sio yule anayeaminika, mwaminifu ni yule anayeamini. Wewe unayekwenda kusaka simu ya mwenzako sio mwaminifu, kwa sababu mwaminifu unaweza ukamdanganya wepesi. Maisha ni personal, my sister. Maisha ni binafsi. Mambo yote unayoyafanya kinga ni kwako wewe. Sio kwamba wewe unajikinga, inabidi ujikinge wewe.
Wewe mwenyewe na nafsi yako.
Usilenge kwamba nalinda mahusiano yangu, mwisho wa siku unapata simu hiyo, mahusiano yamekufa.
Naangalia simu.
Kama ulikuwa unalinda kwa staili hiyo, mwaminifu ni yule aliyekuwa faithful, amejaa imani na yeye. Kuwa mwaminifu sio kuamini mwingine, bali kujiamini. Na inakuwa ngumu kwa sababu hatuoni mambo yalivyo, tunayaona tulivyo. Mwizi anadhani watu wote ni wezi. Muongo anadhani watu wote ni waongo.
Kabisa.
Mzinzi anadhani watu wote ni wazinzi.
Watu wote ni wazinzi.
Ulivyo ndivyo utakavyoona. Una suspect simu, labda wewe bado hujua msherati, lakini mwenzako rafiki unayedhani ni rafiki alikuambia yeye alikuta simu ya mume wake, ya mke wake ina messages. Umepokea zana hiyo kwake. Ulikaa karibu na mtu asiye mwaminifu na unakosa uaminifu kwa kitendo hicho tu. Hatujasema kwamba inabidi watu wa tolerate mabaya. Usichokijua hakipo. Usichokijua hakipo. Kwa hiyo ili mahusiano mengi yamekufa kwa sababu kila jambo linawekwa mezani. Mnaongelea kila jambo. Waliofaulu ni wale ambao mambo mengine wanaachia muda.
Kabisa.
Tuangalie mbele itakuwaje.
Itakuwa
Kifupi, mwaminifu anaamini. Sio wale wanaoaminika kwa asilimia kubwa ndio matapeli.
wanaoaminika.
Wanaoaminika kwa asilimia kubwa, sio wote. Lakini mwaminifu ni yule anayeamini. Ukiona mtu ana mashaka aamini. Kama sio mwizi anajua wanaiba vipi.
Umeona?
Manake na yeye anahusika kwenye zana hiyo. Simu ya mwenzako ni privacy yake. Simu ya mume, ya mke ni privacy yake. Anayekupenda ni yule ambaye hata kusaliti. Akikusaliti manake hafai kuwa maishani mwako.
Kabisa.
Atakuwa amekuinua uinuke kwa yeye kujiondoa. Kwa hiyo kwa nini ujipe pressure? Maisha yenyewe ni moja tu.
Eti.
Unajitafutia tatizo ambalo mwenyewe mhusika inabidi ahangaike nayo. Anayekupenda Husna atajitetea usipokuwepo, atakuwakilisha na kukuwasilishia mambo hata usipokuwepo. Anayekupenda mume atakutetea kwa mwanaume mwingine, kwa mwanamke mwingine. Mwanamke anayekupenda mwanaume atakutetea kwa mwanaume mwingine kwamba niko busy, niko occupied, niko married. Sio wakati wewe upo, ni unafiki. Mwenye uwezo wa kukupenda aidhihirishe kwingine. Mke wako kutongoza ni sehemu maalum ya yeye pia kujisikia yuko hai. Psychologically inasaidia mwanamke yeyote, hata wanaotutazama wanaosikiliza sasa hivi, mwanamke akitongozwa anajisikia vizuri.
Dr. Elie.
Je, ameisha feli? Ameisha saliti? Bado. Ni sawa na kuambiwa we ni mzuri, umependeza. Ni kutongoza, ni kuflirt, ndio naitwa kwa Kiingereza. Sio kutongoza uwe naye mahusiano tu, lakini zote ni kutongoza. Mwanamke wako kutongozwa na mwanaume mwingine inaonyesha wewe umemtunza vizuri, lakini yeye sasa kazi kwake, atasaliti ili ajiondoe kwako au la. Ni wajibu wa mtu binafsi. Na ujumbe kwa faraja, aliyekusaliti akustahili kuwa maishani mwako. Usimlaumu, umshukuru kujitoa, wewe utainuka.
Utapata wepesi kwani ulimwamini asiyefaa kuliko wewe kuanza kulipiza sasa na yeye.
Au kufika hatua ya kujidhuru, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba watu wakisalitiwa wanachukua maamuzi.
Ndio matatizo ya kutokujiamini.
Kuta mtu amejiua, matatizo kutokujiamini.
Ukiwa na imani na wewe ndio unakuwa mwaminifu. Ukijawa imani na wewe unaelewa kabisa hata pasipo yule naweza nikaishi.
Naweza nikaishi. Yes.
Watu wanaamini wengine, ndio maana wamezoofika.
Kwamba naona bila yule siwezi kuishi. Hiyo ndio shida.
Imani ni kuwa na uhakika. Kabla hujaamini, imani, ukimwamini mtu umejisalimisha.
Ni kweli.
Kabla hujaamini kuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika ndio naamini, unapeleka imani yako. Pasipo na uhakika usipeleke imani yako. Imani inakuendesha ukishapeleka. Kwa hiyo imani ni uhakika. Una uhakika, kwa nini unaamini? Hiyo sio imani, ni tamaa. Yeyote anayejiamini yeye aangushwi wepesi.
Kabisa.
Unaweza ukamsaliti, atabaki hivyo hivyo. Kwa wanaosoma maandiko, Yusufu ni mfano pekee.
Imara ngangari.
Kila alipokuwa anasalitiwa anainuka. Kila akisalitiwa anainuka. Wanaomsaliti wanamtengenezea njia ya kuinuka, kwa sababu yeye hakulipiza kisasi, ila aliembrace kwamba hawafai kwa wakati huu,
Kuwa na mimi.
Dokta, amezungumza mambo mazuri.
Ulikuwa na jambo la kumalizia?
Kuna jambo la kumalizia. Umezungumza kuhusiana na haswa upande wa msaliti. Anayekusaliti anakuwa anaondoka katika maisha yako, hafai.
anajiondoa.
Anajiondoa.
Unajiondoa mwenyewe.
Na anakunyanyua wewe.
Anakunyanyua. Anayesaliti, kusamehewa katika ndoa au mahusiano ni afya.
Kusamehe ni afya kwa yule aliyesamehe, sio yule aliyesamehewa. Aliyesamehewa atakuwa na hatia ya kudeal nayo, kwa sababu bora kukosewa kuliko kukosea.
Ni kweli.
Msaliti ndio tumesema msaliti ana shida kubwa kuishi. Kwa hiyo yule unapomsamehe aliyekusaliti, aliyekukosea, umejipa wepesi wa kwenda. Njia mojawapo pia tumesema hapa kwamba anayekusaliti amejitoa maishani mwako akikiri kwamba uliniamini lakini sikustahili, nimetoka. Manake wewe inabidi umsamehe moja kwa moja. Kwa maana ya kusamehe tunasema kukubali na kuachia, ndio kusamehe maana yake. Unakubali kilichojiri na unaachia. Kwani msamaha ni gurudumu kwa maisha ya kupenda na maisha ya kuishi kila leo. Kila unaposamehe, kukubali kilichojiri na kuachia kuendelea, umejipa wepesi wewe kwenda. Usizani umemfaidisha uliyemsamehe. Msamaha ni faida kwa yule anayesamehe.
Aliyesamehe. Na kitu kingine jamani, wewe hapo ni kitu ambacho nimekishika kutoka kwa Dr.
Unayepona ni wewe.
Elie, kwa wale ambao wanajidhuru baada ya kuona kwamba yule aliyokuwa anampenda hawezi tena kuwa naye. Uji nani wewe mwenyewe? Yaani nimemuelewa Dr. Elie, umesema kwamba ujifanyeje?
Ujiheshimu wewe.
Yaani
Ujiamini wewe.
Ujiamini wewe.
ujiamini wewe, ukijiamini wewe kwamba naweza kwenda bila yule, basi unaweza kwenda.
Maisha ni binafsi, ni ya kwako.
Binafsi yani.
Yaani usipojibeba mwenyewe unafeli. Kwa hiyo kaa mkao wa kuwa tegemeo. Elewa umezaliwa kutegemewa. Siku ulizaliwa watu walifurahi, walicheka, wewe unalia. Siku utakufa watu watalia, wewe utanyamaa kimya. Ulizaliwa ili wengine wapate faraja.
Wa kutegemea.
Manake umezaliwa kutegemewa sote. Usikae mkao wa kutegemea.
Kikaa mkao kutegemea imekula kwako.
Dr. Elie VD tunakushukuru, asante sana.
Karibu.
Na la mwisho ambalo nalipata ni kwamba zile zinazozungumzwa kwamba wanaume ndivyo walivyo, wanawake hakuna hiyo.
Kuna mtu anasema tumepata kitchen party bila vyombo.
Kwa maelezo ya Dr. Elie ni mtu na namna ambavyo mmeaminiana kwenye mahusiano yenu au kwenye ndoa yenu.
Unajiwekea wewe mwenyewe, yes.
Kwa hiyo anayevunja ni yule ambaye yeye mwenyewe ameonyesha ni yeye.
Maamuzi tu, mtu akiamua kufanya hivyo ni yeye mwenyewe ameamua.
Na ambaye umesalitiwa au unasalitiwa kwamba lazima uone kwamba amejiondoa. Kama kuna muda umesema kitu kimoja kwamba kuna muda maisha haya yaachwe yaende, acha kutafuta huko kuna kitu gani, huko kuna kitu gani, kwa sababu kadiri unavyopambana ndivyo unavyoumia wewe zaidi.
Anakwambia muda utakuja kusema huko mbele.
Muda utakuja kusema hapo kwenye muda hapo patamu hapo Dr. Elie.
Muda utakuja kuongea.
Dr. Elie tunakushukuru.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.